Yes sir. Ebana, nakuaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV. Ebana, kwa mara nyingine tena uko nami mtangazaji wako Kudra aka International Boy. Behind the camera kipo my big brother, my big shooter JM, na leo nikiwa nikutanishe miamba hapa. Ebana, labda pengine unaweza kuwa na maswali kujiuliza hawa wanafanya nini? Ebana, leo tupo location na hapa kuna kazi fulani ambapo inaendelea, ni vijana wa Vibration wamealika hawa vijana hapa na nakwenda kupiga nao story moja mbili tatu. Ebana, kama ndio the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe kwa mdimisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Ebana, leo nakwenda kubonga na hawa majamaa hapa. Ebana, kwaje kwanza?
Ah, safi kama kaa.
Labda siku ikoje vile kwanza?
Ah, siku ni nzuri sana na jinsi yapi nyingi sana ya.
Ya, naona umependeza, umewaka bro.
Kama kawaida yangu ya.
Labda kwa gisa ambavyo umevivaa hapa, gharama kwanza ni ya shilingi ngapi kwa?
Ah, gharama bei kawaida sana mwanangu. Maana kupendeza yombe vitu vingi sana. Yaani
Kwa sababu gani kwanza useme kwamba ku gharama yombe labda pengine vitu vya viwe vikubwa au labda nini? Labda pengine ungetuambia kwanza huo msemo wako umekuja na nini kwanza hapo?
msemo wangu umekuja kutokana na masuala uvaaji pia humo humo. Kwa kuwa umeuliza hivyo. Ya, unajua kwenye masuala uvaaji mwanangu inaomba akili.
Inaomba akili.
Ehe, inaomba akili. Pia kuvaa ni muonekano hivyo hivyo.
Kuvaa ni muonekano.
Ya.
Hivi unaweza ukanipa utofauti kati ya kuvaa na kupendeza?
Kuvaa na kupendeza.
Yep.
Kupendeza inategemeana bodi yako imekaaje kwanza.
Yeah.
Maana unaweza kuvaa hata vitu vya milioni 2 na hata bodi yako haikai, huwezi kupendeza. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwanza kwa siku ya leo ambapo location na hawa vijana wa Vibration?
Kwa siku ya leo mimi nimevutiwa nayo kutokana na watu wa Vibration, ni watu ambao mimi nawaelewa kwa sababu pigo zao na pigo zangu na pigo zetu pia hapa ni pigo moja.
Yeah, naziona hapa ni kali kabisa.
Ehe, ni pigo moja. Kwa hiyo mimi navutiwa nao japokuwa ni kwa vile ndo tumeanza. Yeah, bali mambo atakuwa fresh. Yaani kifupi mimi nina happy nyingi sana kufanya kazi na mashikaji kwa sababu pigo zangu na za kwao ni mle mle ya.
Labda tuanzie kwa chini hapo. Kiatu hapo shilingi ngapi sokoni hapo?
Ya kiatu hapa bei rahisi sana, nimechukua 35,000.
35,000.
Ya.
Labda mwisho wako kununua kiatu sokoni inakuwaga ni kitu cha shilingi ngapi vile?
Naweza nikanunua hata kiatu cha 200,000.
Cha 200,000.
Inategemeana kiwe kiatu cha aina gani.
Labda ni kiatu cha aina gani unaweza ukavaa?
So kiatu da siwezi nikakuhadisia hapa mwanangu. Unajua vingekuwepo hapa ndo ningekuonyesha hiki hapa sipiti nacho. Siwezi nikapita nacho ya hivyo.
Labda kakofia hapo hapo juu.
Kakofia bei kawaida sana hii, 10,000 tu mwanangu.
Labda staili zako za kuvaa waga unamuiga mtu au ni za kwako peke yako?
Za kwangu waga zipo za kwangu, lakini zingine natoa Paris sana kwa sababu Paris ndo kuna wavaji wengi sana kule. Cause appreciate kwa watu wa Paris kwa kuwa ndo watu ambao wanatufanya sisi tuwe hivi.
Ya, kama sijakosea T-Boy, kuna mambo mengi waga nayaona kwenye status zako na posti mambo mengi ya Niger. Nakuwa najiuliza huyu jamaa vipi, labda style zake anakuwa anazitoa kwa majamaa wa Niger, lakini hapo unasema kwamba mambo yako unatoa pengine.
Ya Niger ni country ambayo mimi waga naielewa sana. Na pale Niger kuna modo mmoja tu ambaye mimi waga namfuatilia, lakini sio mamodo wengi na wasanii wa pale waga nawafuatilia, lakini yani kwenye uvaaji nafuatilia wasanii nani wavaaji wa Paris.
Labda ukiwa location, ni tabia zipi director akizileta kwako waga zinakukata sana?
Yani ni ile kunifokea.
Kukufokea.
Yeah, siwezi
Ishagawahi kutokea unafokewa?
amna bado sijawahi, yani haijawahi kutokea kwa sababu mimi sio mwongeaji sana.
Ushagapigwa kibao ukiwepo location?
Haiwezekani kwa upande wangu kwa sababu sio pigo zangu.
Yes, bana, ngoja ni sogea upande wa pili hapa. Inakuwaje bro?
Kama sana unyama.
Uko poa? Umeua baba. Labda mapigo yametokana na nini kwanza, au umeyanunua wapi, umedesign mwenyewe au vipi?
Ya mimi ni modo, ndio maana inakuwa ni vya kitofauti tu kwa sababu kwenye kazi kama hizi hapa.
Hivi ni kwa nini mamodos mnataka kuwa muonekane kila siku, kila pakicha mnataka kuwa mnaonekana watu wa kitofauti zaidi, mnataka kuwa mkionekana mmevalia vitu vya kitofauti na vile ambavyo mlikuwa mmevaa kwa siku ya jana?
Kwa sababu sisi ni mfano kwa watu wengine, ndio maana nataka tuwe tofauti kila siku.
Yep.
Inatakiwa mtu so kila kitu nikute kila siku mimi nikute nimevaa Gucci ni kitu ambacho hakiwezekana. Mimi ni modo, natakiwa nivae hivyo, ukiniiga hivyo nakuta nishakuwa na kitu kingine. Ukinifuata nakuta nishakuwa na kitu kingine, kitu kama hicho.
Ishakatokea ukaiga style ya mtu
Hapa kwetu kambini?
hapa kwetu kambini yako?
Hapana, sijawahi. Mimi sigi style ya mtu hapa.
Labda pengine tuseme kwamba kibegi kwanza hapo ambacho uko nacho mkononi hapo ni shilingi ngapi sokoni?
Hichi kibegi hapa niseme sio bei nyingi sana, unajua hichi kibegi tu hapa ni 35,000.
Labda mavazi yako hapo yamegharamia kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Mavazi yangu mimi hapa nikipiga hesabu na mpaka ifikie kwa stage kama hii hapa ni kitu cha sijui 80,000 kama sijakosea.
Yaani nikiangalia hapo umezingatia hata nywele hapo, labda saluni wangu unagharamika kama kitu cha shilingi ngapi hapo?
Saluni swala nyingi nisidanganye. Ni 2,000 tu. Super Black akinichora afu na kushave.
Labda ni style gani hawezi ukashave?
Style gani? Amini modo, style yote ile nadhani kashave, lakini sio kutoa nywele zangu tu.
Ushaga kuwepo, ishaga tokea siku upo location ukatokea kutukanwa na dem?
Kutokana na demu haija kutokea.
Yep. Ni vitu gani vinakukata kwa mademo hapa ama video vixen ambapo mpo location?
Ni pale ambapo Mavixen tukimpanga si kama modo afu akiwa anazingua hapa nakuwa ananikata mudi. Nitakiwa Vixen apangwe. Vixen ndo mtu anapangwa.
Labda ni nyimbo ipi ambapo ushaga perform pale ndani ambapo ukaona imeenda viral sana na imekupa jina?
Nyimbo gani ya msanii hapa?
Yep.
Ya msanii yote hapa kwetu kambini?
Yep.
Hakuna nyimbo ambayo nisha kuiperform, maana hakuna msanii ambaye ashakuchezesha mamodo tofauti na hao ambao wamechezesha mamodo kama leo.
Majamaa wa Vibration.
Wale kuna saa nyingine washakuchezesha ni making video, watu wanapiga picha za Facebook lakini sio mamodo.
Tulivyoangalia high level ya Vibration, kuna mamodels walikuwepo mle ndani.
Wale walikuwa ni making video sio mamodo.
Wale ma King Video.
Maana alikuwa na verse England wale. Singlet yote.
Hivi ni utofauti upi ambapo upo kati ya King Video na Modo?
King Video ni mtu anayepangiwa na wasanii. Asa modo ni mtu ambaye anampanga msanii na anajipangia yeye kupendeza.
Hivi inakuwaje kwanza Modo ampange msanii?
Kwa sababu modo ndio anatakiwa aigwe kutoka kwake.
Aigwe ya ni kweli.
Modo sio mimi nije kutoka kwa msanii. Msanii mimi atanifundisha kuimba. Kwa kupendeza simetakiwa mimi nimfundishe, lakini lakini nafikiri unanielewa.
Yeah. Ushaga shiriki katika shooting ya Tolo au huyu Spy hapa? Hizi kati ya hawa madirector wawili ni utofauti upi ambapo unauona kati ya hawa madirector wawili hapa?
Kuhusu masuala ya madirector, unajua kitu kimoja, director ni yule anataka video yake ije kuwa kubwa kwa sababu anataka na kitu cha kitofauti.
Yep.
Director ni mtu ambaye ana mfano fulani ka umodo ndani yake, kwa sababu director hana kitu cha kufanana, na ndio kama modo ana kitu cha kufanana.
Yep.
Shona.
That is.
Ya, na ndio maana nadhani nikasema mimi kwa sababu nishafanya kazi na Spy na ndio kazi katushikia sema modo na watu tumeua wote hapa. Ya, nikasema Spy na anafikiria vitu vikubwa ambavyo vitaleta faida mbeleni hapa.
Unaitwa nani vile?
Kwa majina yangu mimi naitwa Dogo Simba TZ, Alzemen TZ yote, na kwa mitandao ya Facebook ukinitafuta na nipata.
Labda vitu vyako hivyo au mavazi yako, ili mtu akipenda kuona style zako wewe unazifuatilia kwenye platform zipi?
Facebook fresh, Instagram fresh, zote zipo.
Labda kuna mtu ambaye ashagawahi kuingia kwenye account yako na kuja kukuta kwamba kaposti kitu kama ulichowahi kukifanya,
Mtu ataka posti kitu ambacho nilichokifanya.
akachukua kama nguo, tuseme kama akachukua style ya nguo ambapo ulikuwa umeivaa wewe, akawa ameivaa afu akawa ameposti, ukaona ai, kitu hii mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuivaa.
Ya, yupo ambaye ashakufanya hivyo hapo sana tu.
Kama kina nani vile?
Ya, naweza kuambia Cholo Brighter ashakufanya kitu kama hicho. Walio wengi tu wanakuja na
Kama mastaa wakubwa wakubwa vile ambapo tunaowaona kwenye,
mastaa wakubwa wakubwa kama kina nani?
kama tuseme kwamba kwa sababu niliwaga kupiga story moja mbili tatu pamoja na Vantolo. Vantolo akaniambia kuna style fulani ambapo aliwaga kufanya, akaja kuishuhudia kwenye video ya Mario unanichekesha. Kuna take fulani hivi ambapo alikuwa ameshika kitu fulani hivi kama yupo gerezani. Ile kitu Vantolo alisema kwamba Mario aliiga kwake. Labda na kwako wewe haijawahi kutokea kwa style yoyote ambapo yuko tuseme kama maeneo ya Dar es Salaam ama duniani pote ambapo ushawahi kushuhudia kwenye video?
Ningesema wapo, kuna star fulani ni yani, so kifupi hapa hajajulikana sana, lakini ni kipindi po Dar es Salaam niliwahi kumdesign akatumika na nguo ambazo ilikuwa style kama hizi, anaitwa Monster. Ukimtafuta akaunti zake utazipata, anaitwa Monster. Kipindi po Dar es Salaam nimemdesign kabisa.
Labda models ni kipaji ambacho ulikuwa nacho toka utotoni ama tu kimekuja tu ghafla bin vu?
Ni kitu ambacho nilianza nacho toka utotoni, maana ni kipaji kipo mwilini, kwa sababu hata drip live za kwangu mimi ukiziona tofauti na hapa nikiwa kwenye kazi, maana hapa ni kazi, tupo kwenye kazi, lazima utasema hapa ni modeling tu.
Labda nikisema kwamba wewe na Tibo sasa hivi mpo kundi au mnakuaga mkikutana kwenye shooting?
Mimi na Tibo ni kitu kimoja, maana akili ni moja, kwa sababu tunazielewa kazi zetu zikoje. Yeah. Ijapokuwa tufanye kazi pamoja ziza kuposti mtandaoni, tufanye kazi pamoja, ila kwa kazi kabisa za kivideo, huyu jamaa kikuwepo lazima utaniona mimi.
Yeah.
Yeah.
Eh bana, tusibongi sana ambapo kuna mwingine hapa watatu na kwenda kuishi naye. Eh bana, inakuwaje mamba?
Poa kama yeah.
Uko poa? Miishe vipi vile?
Hapo watu.
Umeua baba.
Asante.
Umependeza.
Yeah, sure.
Labda gharama ya mavazi yote hapo shilingi ngapi kwanza?
Penye hapa tu tuseme tu gharama ya jumla 100,000 tu.
Unaitwa nani vile?
RMJ.
Ramji.
Yeah.
Umekuwa ni mmoja wapo mamodels, niseme kwamba kwa hawa ambapo naona hapa wewe bado ni mchanga sana. Tuseme kwamba ndo bado unakuja kuja. Labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukaingia kwenye kazi ya models?
Yaani kufuatana na akili yangu yenyewe inataka ikazi, yeah, inataka ikazi yani.
Kutana akili yako. Tuseme kwa sasa hivi ni mafanikio yapi unayoona kwenye kazi yako ya models?
Mafanikio. Yaani kwenye mafanikio hapo yani nataka nitumike tu kazi na watu wakubwa tu yani.
Watu wakubwa.
Yeah.
Labda kwa tuseme kwa kitu ambacho mnakifanya hapa kwa siku ya leo, labda mmepangilia kulipwa kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Hapa kulipwa.
Yeah.
Yeah, yani kwa masuala ya kulipwa hapo mimi siwezi nikafahamu yani. Kwa sababu hapa mimi nipigiwa simu na blaza, njoo kuna kazi fulani tunataka tutumike.
Ushagawahi kuvaa nguo yenye tobo afu haujui ukafika kwenye umati wa watu afu ukaona tu watu wanacheka cheka, wewe kuja kushtuka nyuma hivi una tobo?
Hamna hiyo.
Haijawahi kutokea. Eh bana, niseme kwamba ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra behind the camera akiwepo JM. Hii hapa ndo Media yako janja zaidi, fanya kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Nilikuwa napiga story moja mbili tatu na vijana hawa hapa ambapo wanafanya kazi ya models. Bana, niseme kwamba camp sasa hivi hapa tumeendelea bana, tuna models sasa hivi hapa na tuna wasanii ambapo wanazidi kututambulisha huko. Na tukiangalia kwa sasa hivi hapa kuna msanii sasa hivi hapa amefanya kazi yake ambayo inaitwa It's My Time, ambapo ni mbuzi ile kibembe. Bana, huyu jamaa akatutambulisha vya kutosha. Niseme kwamba thanks God kwa hivi ambavyo vinazidi kutokea hapa. Niseme kwamba labda tukutane kwa time nyingine hapo. Ulikuwa nami Kudra aka International Boy. Niseme kwamba nimekuacha kama na hivyo hapo.